Maombi ya wana Mangida sijawaacha, na mimi ninarudia maneno yangu ambayo nilisema siku ile pale wakati mlikuwa mnanipa kura mwaka 2020. Nani anayakumbuka? Niliwaambia hivi, mimi naomba mniamini, sitabadilika, nitaendelea kushikamana na nyinyi kwenye maendeleo wakati wote, si ndio? Sasa kwa kipindi hiki kifupi amezungumza mheshimiwa diwani vizuri sana. Mheshimiwa diwani wetu amezungumza vizuri sana mambo ambayo tumeyafanya kwenye kata yetu na hata kwenye kijiji chetu. Kuna sababu ya kuyarudia. Kuna mtu hana macho hapo, kuna kipofu, kuna mtu dare ya vija. Na kama kuna mtu asikii vizuri nimwandikie. Lakini kwenye kata yetu, kwenye kijiji chetu tumefanya mambo mengi mazuri, ikiwemo hapa shule yetu ya sekondari. Si mnaiona leo ikoje? Sinang'aa. Haya, hapa tulipokaa mnaona hapa si madarasa mazuri? Wale wanaotoka Mumbii, si mnajua kule Mumbii barabara inayotoka Itaja, shule yetu ile pale shuleni nyumba ya mwalimu tumeimaliza, inafanya kazi na vizuri sasa hivi. Lakini hata kwenye vijiji jirani, nyie Mangida, pamoja na kwamba hapa shuleni mmesema umeme huko kwenye ofisi ya mwalimu peke yake, lakini wenzenu Sifunga walikuwa bado hawajawasha umeme, leo ndo wamewasha. Basha. Nani anatoka Mangida mani Sifunga hapa? Yuko mzee pale anatoka Sifunga. Juzi ndo wamewasha umeme. Hawakuwa wamewasha. Tunaona shule ya pili pale tunajenga ya sekondari nzuri ya hapa Msangi. Watoto wetu wanaotoka Msangi leo hawaji huko, wataishia kule, si ndio? Na hata wale wa kule nani Jangwa na wale wa kule Sukeo ndio mwaliko ndio? Hawaji huko. Tunataka tuwapunguzie watoto wetu taabu, mateso, madhila, na hata wakati mwingine huwa wanashindwa kumaliza masomo. Kwa hiyo naomba muendelee kutuamini kwamba tunachozungumza hapa, mimi nikisimama hapa nazungumza jambo, sizungumzi kwa kuwadanganya. Na wale waliokuwepo kwenye mkutano wangu wa mwezi wa 7 pale tulifanya mwaka jana pale kiwanjani, niliwaambia. Sasa nasema kuhusu maji, si ndio? Ambayo ndio shida yetu kubwa. Nilisema kuhusu maji na mheshimiwa diwani amezungumza hapa tena kwamba tayari tumeshapata fedha, tumeshatambua, tumeshajua wapi tutachimba maji. Kinachosubiriwa ni nini? Mashine kuja, si ndio? Sasa mimi nataka niwaambie hapa, huu mwezi wa pili, si ndio? Leo ni tarehe ngapi? Huu mwezi una siku ngapi? 28. Toa mbili zinabaki ngapi? 26, si ndio? Siku 26 jumlisha na siku 30 za mwezi wa tatu zinakuwa siku ngapi? 56. Sasa mimi nataka niwahakikishie leo hapa, Mheshimiwa diwani mwasawanya ogorega Unajua kwa ndio? Aje nango goya ndio? Aje na mwenyanka. Sawa, na mimi nawahakikishia hapa, kabla haijafika mwezi wa 4, ndani ya hii miezi miwili, huu wa pili na wa tatu, miezi mingapi? Kabla ya mwezi wa 4 tutakuwa tumeshawachimbia maji hapa Mangida. Gari itakuja kuchimba maji ndani ya huu mwezi wa pili na wa tatu, ikizidi sana wa 4. Ndio maana nikasema tutoe miezi mingapi? Miezi mingapi? Huko sitakuwa bado hatujapiga kura. Mheshimiwa Elia, mpaka mwezi wa 4 sitakuwa hatujapiga kura.
Itakuwa bado.
Kutakuwa joto limeshapanda mpaka mwisho. Sasa kabla ya joto kupanda kweli kweli, sisi tutakuwa tumeshapata kisima hapa Mangida. Ninawahakikishia haya mbele ya mwenyekiti wenu wa kijiji, mbele ya diwani wenu, mbele ya mwenyekiti wa chama wa kata. Maanake hata wao mimi wenyewe wamenichosha, wananinyima usingizi. Hujakaa vizuri maji, hujakaa vizuri maji. Hata Boni huwa tunaongea sana. Ni mwaligiria cha kwata ile vya maji wangu. Yaani nini ni la sangi. Sasa hii biashara mimi imenichosha. Sasa mimi leo nazungumza natoa ahadi ya mwisho hapa kwamba ndani ya miezi 3 watu wa Mangida mtakuwa mmeshapata kisima